Wiper Kalonzo Musyoka ameandaa mkutano wa maombi katika boma lake kule Yatta, kaunti ya Machakos. Mkutano huo umehudhuriwa na kinara wa Azimio Raila Odinga pamoja na viongozi wenza akiwemo Eugene Wamalwa, Martha Karua na Jeremiah Kioni. Lengo la mkutano huo ni kuleta viongozi pamoja na vilevile kuleta amani na umoja katika nchi.
Ni nini na nini, lakini sisi ambao tunatembea katika roho.
Today, loudly and clearly hear our emphatic no, no, you will not take over Jubilee for the sake of democracy. Not now, not now, ever. And here, there's no clergy and political class. Kenyans must stand up and defend democracy.
Wakenya wako na haki. Kama wewe unasema wewe naibu yako ndiye amesema ati hao watu watakuwa na angalia tu, yeye kazi yake kukaa pale kuangalia kama gatekeeper. Wewe uko na shia ngapi? Wewe huna chochote, rudi nyuma. Wewe kuja hapa mbele hapa namna hiyo, na wewe hujakanusha hiyo. Tunampatia wewe wiki moja kukanusha yale maneno haya. Usipokanusha hiyo, tutaandika kwa Umoja wa Mataifa tunataka self determination. We are Kenyans by right. We cannot be discriminated against every day. We got a new constitution with the Bill of Rights, which must be respected by this government. You have continued to violate the Bill of Rights in our constitution, discriminating against other Kenyans. And we are saying that this must stop forthwith.
Kuna Mheshimiwa Fiameka ambaye ametoka kule sehemu za Kibwezi. Kuna